Sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV. Naitwa Beni Mwanantala, nipo na mwenzangu Jamila Mbaluku. Leo ni siku ya Sabasaba, sikukuu ya Sabasaba, yakiwa ni maonesho ya 44 ya kimataifa ya biashara ambayo yanafanyika katika viwanja vya Sabasaba hapa Temeke jijini Dar es Salaam. Bwana we, Sabasaba ya mwaka huu tumeweka rekodi kweli kweli. Jamila?
Ni kweli Ben, tumeweka rekodi ya maana kwa sababu kilichonifurahisha zaidi Ben ni hamasa kutoka kwa wananchi. Wananchi wa Tanzania wamehamasika kufika katika jengo la shirika la reli Tanzania kuangalia huduma zinazotolewa ndani ya shirika la reli Tanzania, lakini pia kuhusiana na miradi mikubwa ambayo inasimamiwa na shirika la reli Tanzania. Kuna mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, lakini tuna mradi ule wa uboreshaji wa reli ya kati. Na uzuri zaidi Ben, wananchi wa Tanzania wamevutiwa zaidi na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, kuangalia picha mbalimbali zinazohusiana na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Na kilichowafurahisha zaidi, baadhi ya wananchi wamekiri kabisa ni ile kodi ambayo huwa wanaitoa, lakini leo hii wameshuhudia hali halisi wapi kodi yao inapoenda.
Bana, mimi kilichonifurahisha leo ilikuwa ni lile nyomi la watu. Bwana, kulikuwa kuna nyomi la watu. Hebu angalia katika hizi picha namna ambavyo watu walivyojipanga Jamila. Foleni imechukua karibu watu 400 wamepanga mstari kuingia banda la TRC.
Yaani watu walikuwa wengi kupitiliza, yani ilikuwa inabidi tuwatoe watu ndani ili wengine waweze kuingia. Lakini ukiuliza furaha ya wananchi hawa ni hipi hasa, wanasema wanataka waone maendeleo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Sasa Jamila, hebu tuoneshe hali halisi ilivyokuwa, kwa maana ya kwamba namna ambavyo tumekuwa tukitoa maelezo, wataalamu wetu kutoka shirika la reli walivyokuwa wanawaelezea wananchi kuhusiana na miradi ya shirika la reli Tanzania TRC. Mambo yalikuwa hivi.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Kwa hiyo ina maana kwamba kuna economy, kwa hiyo pesa yako itakuamua uende kwenye daraja la kwanza au daraja la tatu, si ndio hivyo, umeelewa? Kwa hiyo itakuwa ni comfort, na ukisafiri treni kama hivyo unavyojua, yale maungio yale hatuna ile tap tap tap, ni umeme umeconnect. Ukifika pale ukaambia nionyeshe mzima ungano wapi, uweze ukaona. Ina maana kwamba ikitembea ni kama vile kwenye ndege, ukiweka hata maji ya chai, kuna chai pale unakunywa bila shida na haiwezi katikisika. Mzee, yani uweke vitu vidogo sana hivyo.
Na nguzo za umeme kama zinavyoonekana.
Ni kwamba vifaa hivi viko pair, stesheni moja na stesheni nyingine vinaungwa na vinafanya kazi, vinakuwa vimeungwa kwenye system moja. Stesheni A anapokuwa na gari anawasiliana na stesheni B. Stesheni B anapomkubalia kwamba njia iko huru, line yangu, stesheni yangu, line ziko sawa, anabonyeza hii switch. Akibonyeza switch kupitia kwenye hiyo line anatuma umeme kwenda stesheni A. Ule umeme unaenda unafungua hili kufuli. Hili kufuli likifunguka, hiki ambacho tunasema ndio line clear, station A anakuwa na B anakuwa na uwezo wa kuitoa. Anapoitoa hii tunaita line clear au token key line clear. Line clear. Hii line clear hii ni ruksa sasa ya kumpelekea driver atoke stesheni kwenda stesheni nyingine. Hivyo anampelekea driver wa treni. Driver wa treni akishapata hii line clear anakuwa ameruhusiwa na station master kwenda station nyingine.
Panga foleni uone treni ya umeme. Njoo uone treni ya umeme. Fanya masiara nini?
Yaani nafahamu kuwa jinsi gani wananchi wa Tanzania wanafuatilia. Wananchi wa Tanzania ana haki na wajibu wa kufuatilia kwa sababu gharama za ujenzi huu wa reli ya kisasa zinalipwa na kodi za Watanzania.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini tukapata bahati kama alivyogusia Jamila pale awali kwamba msanii Nyoshi El Sadat president mwenye pi ndogo akatembelea katika banda letu la TRC hapa.
Ben, kinachofurahisha zaidi sasa hivi ukimuuliza, ukimkamata msanii, ukimkamata mwananchi wa kawaida, kumuulizia chochote kile ambacho kinachoendelea katika ujenzi wa reli ya kisasa, yani ni kama vile wako ndani ya TRC.
Naam. Marhaba.
Sasa hebu tumwangalie Nyoshi El Sadati alisema nini naye huyu hapa. Nyoshi, unasemaje kuhusiana na ujenzi wa reli ambao Mheshimiwa Rais anajenga kwa Watanzania?
Ni vizuri sana kwa sababu najua jo vitu vilikuwa vinakosekana nyingi hapa Afrika, lakini kama amechukua fursa ya kufanya hivyo inatusaidia sana kwa usafiri, kwa nini kufikisha mizigo kwa siku na inarudi kwa siku. Kwa hiyo ni vizuri sana.
Asante sana Nyoshi. Nashukuru sana. Piga picha kidogo. Picha kidogo, picha ya kwetu. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Mtazamaji, katika banda letu la TRC hapa mambo ni bam bam. Tunazungumza na wananchi. Jamila, wananchi hao wamekuja kuangalia treni ya umeme, wakapata maelezo kuhusiana na miradi ya shirika la reli. Sasa wanasemaje?
Oh, vizuri zaidi. Sasa tofauti na kuangalia treni ya umeme, lakini pia tuliwaletea reli zenyewe kabisa. Tulihamisha kutoka site kuileta katika viwanja vya Sabasaba.
Ile ya standard gauge na ile ya meter gauge.
Kabisa. Itakuwa vizuri zaidi basi Ben, tuwasikilize wananchi wanasema nini mara baada ya kuingia katika banda hili la shirika la reli Tanzania.
Naona mwanamama yuko hapa. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Francisca Njau.
Haya, zungumza na Jamila sasa moja kwa moja. Ehe, Jamila muulize.
Mama, ni kitu gani hasa kimekuvutia ndani ya banda la shirika la reli Tanzania?
Huku ndani nimeona mambo makubwa sana. Nimeona ramani zote za reli, nimeona mambo mazuri sana. Yani napongeza jitihada zenu. Sasa hasa nampongeza Rais John Pombe Magufuli kwa kuweza kutuletea reli ambayo itaendeshwa kwa umeme na mambo mengine mazuri naona yanaendelea kujijongea.
Wow, safi. Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru Shirika la Reli Tanzania.
Asante sana.
Ben, umesikia mazuri haya yametoka kwa mwananchi. Uzuri zaidi Ben, tunapenda wananchi wenyewe waseme kile ambacho wanachokiona.
Sahihi.
Lakini ukizungumza wewe Ben, nikizungumza mimi, tutaonekana kama vile tunasifia, lakini tunafurahi leo hii kusikia wananchi wanasema nini.
Tunasifia, lakini hali halisi wananchi wanasema. Asante mama, tunakushukuru sana.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, wananchi wa Tanzania wanakuelewa kwa kazi kubwa unayoifanya ya ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Tunaye mwingine hapa kijana, karibu sana bwana. Karibu bwana.
Asante sana.
Mambo vipi kiongozi?
Safi, vipi hali?
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Kazagata James.
James, tuambie ulichokiona ndani humo.
I say ni maajabu ya dunia, haijawahi kutokea.
Oh.
Rais anafanya kazi, unapojionea kwa macho mwenyewe bila kusimuliwa, ni vitu vinaeleweka. Anafanya kazi, yaani kiukweli, big up sana rais wetu, tunampongeza sana.
Wow. Mtu ambaye hajafika katika banda letu unamwambia nini?
I say anachelewa kufika. Banda liko vizuri, maelekezo yako vizuri, wafanyakazi wako vizuri, tumepata maelezo ya kutosha. Karibuni sana, tunawakaribisha ambao hawajawahi kufika hapa, waje waje na tena na tena, wako vizuri, pako vizuri.
Asante sana kiongozi, nakushukuru sana bwana. Jamila, unaona Watanzania wanavyosema?
Yaani kinachonifurahisha zaidi ni kuona sura za furaha kwa Watanzania, na ndio kitu ambacho hata rais wetu mpendwa anapenda waone Watanzania wako katika sura za bashasha kiasi hiki.
Bado Watanzania wapo Jamila. Karibu sana bwana. Wewe hatari sana. Ehe, kiongozi unaitwa nani bwana?
Naitwa Mr. Clemens Kimati,
Ehe, zungumza na Jamila. Unatokea wapi?
natokea Bunju.
Jamila, zungumza naye kutoka Bunju.
Zaidi tulitaka kujua ni nini hasa kilichokufurahisha ndani ya banda la shirika la reli Tanzania.
Nimejifunza vitu vingi zaidi ndani ya banda hili. Nimeona picha mbalimbali pamoja na baadhi ya reli ambazo ni sample ziko nje hapo. Vitu ni vizuri sana, vinapendeza.
Una neno gani kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na haya anayoyafanya kwa ajili ya Watanzania?
Ningesema mengi lakini shikamoo Magufuli.
Oh.
Wow, umesema kwamba shikamoo Magufuli.
Shikamoo Magufuli. Yes.
Asante sana, tunashukuru sana.
Okay.
Ben, unaona hizo zote ni furaha kutoka kwa wananchi wa Tanzania kutokana na haya mambo ambayo yanafanyika katika serikali hii ya awamu ya 5.
Naam. Ndio. Ndio. Basi Jamila, nafikiri tuna la ziada kutoka hapa katika maonesho ya banda letu la Sabasaba. Lakini bado Sabasaba tutaendelea kuwepo mpaka tarehe ngapi mama?
Inaendelea mpaka tarehe 13 tutakuwepo katika viwanja hivi vya Sabasaba.
Wewe.
Kwa hiyo wale ambao bado hawajafika katika banda la shirika la reli Tanzania hawajachelewa. Tunaendelea kuwapokea wananchi wa Tanzania ili tuwaelezee yale ambayo wanastahili kuyasikia, kwa sababu reli hii inajengwa na kodi za Watanzania.
Basi mtazamaji, nikushukuru sana. Kwa niaba tu ya mwenzangu hapa Jamila Mbaluk na Agustino Bulegia mpiga picha yuko nyuma ya kamera, tunasema asante. Reli TV bado ipo na wewe. Asante na Bye bye.
Kwa sura mpya ya shirika la